Ndugu waandishi wa habari, kwa majina yangu mimi naitwa John Male Arioai, ni katibu mwenezi wa Chadema wilaya yetu ya Karatu, wilaya takatifu. Kwa bahati nzuri Karatu tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumepata mwenyekiti wa kanda ya kaskazini ambaye alikuwa mwenyekiti wetu wa Chadema wilaya ya Karatu, ndugu Samuel Steven Welwel. Lakini pia sasa tunaamini kwa sababu ni mwenyekiti wa kanda ya kaskazini atakuwa mjumbe wa kamati kuu ya chama ambayo itakuwa ni sehemu ya maamuzi ya mwisho kabisa kwa chama chetu. Kwa hiyo binafsi nimpongeze wakili Welwel kwa kuchaguliwa na kuaminiwa na wana kaskazini. Lakini leo sisi wana Karatu, kamati ya utendaji ya Chadema ya Karatu kwa kushirikiana na kamati ya utendaji ya kanda tuliandaa mapokezi makubwa ya kumpokea mtoto wetu wa Karatu Wakili Samuel Steven Welwel kukaribishwa nyumbani rasmi. Ama kwa taratibu zetu pia za kimila kwa watu wa Karatu tumemtawaza rasmi na kumkabidhi kwamba kwa mikoa minne, Arusha, Tanga, Manyara na Kilimanjaro, sasa akatumike kuwa kiongozi wao. Lakini pia niseme binafsi mimi niseme masikitiko yangu kwa waandishi wa habari na hili mlipeleke. Karatu tumekuwa na OCD wa ajabu sana. OCD wa Karatu, OCD Jumbe, leo umetuharibia mapokezi yetu ama umetuharibia sherehe yetu ya leo. Kwa sasa sisi tumeanza kuandamana kwa amani kutoka Kigongoni Mto wa Mbu, lakini baadaye tumefika hadi mji wa Karatu, umeblock msafara ulioambatana mwenyekiti wetu wa kanda ya kaskazini usiendelee akadiri tulivyopanga ratiba zetu ya maandamano na ruti zetu. Umekatisha ruti yetu, hatujui sababu ni nini, na kama ni kuchelewa ni sisi wenyewe ndio tulikuwa tunachelewa. Lakini binafsi mimi nionyeshe masikitiko makubwa sana. Binafsi afande OCD tunakuomba usitumike na wapinzani wetu wa Chama cha Mapinduzi. Tukuombe sasa, hebu tuachie uwanja huu wa siasa, sisi na CCM tupambane. Hebu sisi na CCM tufikishe ujumbe wetu wa kisiasa kwa wananchi, sio wewe kutublock. Kwa hiyo mimi ninaomba na nitoe wito kwa waandishi wa habari, msiogope kuzipeleka hizi habari, kwa sababu hizi habari zitatusaidia sana sisi, ambapo polisi kuingilia masuala ya kisiasa na wao hawajibiki na siasa, badala yao wao lipaswa watunze amani ya Karatu. Hapa kuwa na vurugu yoyote. Hatujui sababu kwa nini amekatiza ruti zetu ambazo leo sisi tumepanga Karatu.
Kwa hiyo polisi wamewanyima uhuru wenu wa kufanya kile ambacho mlikitarajia.
Mimi niseme polisi wametunyima uhuru ambao sisi tulitarajia, na tulitarajia sisi leo tungefanya sherehe, maana sisi leo tunampokea mwenyekiti wa kanda ya kaskazini, mjumbe wa kamati kuu ya chama taifa. Tulitegemea kwamba polisi watupe watulinde kwenye hizi ruti zetu tulizokuwa tunapita. Kwa binafsi mimi niseme namshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza salama, na bahati mbaya na nzuri pia niseme afande OCD wa Karatu, usitujazie polisi kwenye mikutano yetu. Kama mmekuja kulinda, shukeni kwenye magari, msituvalie nguo za mabomu, msituvalie makofia magumu, hapakuwa na sababu. Mnatuharibia mikutano yetu. Badala yake mkija kulinda, mje mlinde, sio mnabaki kwenye magari mkiwa mmeshika marungu, mkiwa mmevaa makofia magumu. Kwa hiyo huu ni ushauri wangu kwa polisi Karatu, maana mkiwa kwenye mikutano ya sisi huwa mnatawanyika, mnakaa na wanachama. Kwa hiyo tunataka pia hilo litendeke kwa chama kingine ambacho leo kiko Karatu. Chadema ni chama kikuu cha upinzani nchi hii.
Polisi wenyewe wanashangaa, hivi yule wewe tunayetamba naye hapa leo ndio tunampokea kwa heshima? Peoples, sisi mkoa na katibu wangu wa mkoa yuko hapa Viola, tutahakikisha mnampata mwenyekiti mzuri wa wilaya ambaye yuko kama Welwel na mambo yaende vizuri, kwa maana sasa Welwel anasimamia wenyeviti wa wilaya na mikoa na mambo mengine. La tatu, nizungumze habari ya ubaguzi. Ubaguzi ulioletwa na Mama Samia Suluhu Hassan kwenye serikali za mitaa. Eti Karatu hakuna mwenyekiti wa kijiji, hakuna wenyeviti wa vitongoji, kuna wajumbe 8. Polisi wako pale, wanajua issue ilikuwaje. Yaani wameiba, wameiba, wamepitiliza mpaka wamekuwa majambazi wa kura. Majambazi wa kura. Eti kule kwetu Meru ambako hatuna siasa za Karatu, tuna wenyeviti wa vijiji wawili na vitongoji 7, eti Karatu hakuna. Aibu kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi na serikali yake na mapolisi. Sasa kwa sababu wameiba, tusikilizane. Kwa sababu wameiba, si wameleta ubaguzi. Arusha ninatangaza kuanzia sasa hivi hakuna kwenda kwenye mikutano ya vijiji wala vitongoji wakiita ya Ite ya kwetu. Umetokea msiba, CCM wakae na polisi wazike walie wale. Umetokea msiba, Chadema tukomae na msiba wetu. Samia ametubagua, ameleta ubaguzi Tanzania kupitia mkoa wake ambaye ni waziri wa TAMISEMI, na polisi wanalijua hilo, na Jumbe analijua hilo, na vijana wake wako pale wananisikia. Tubaguane kwa maana rais ametubagua. Peoples, hakuna kutoa ushirikiano kwa wezi wa kura. La mwisho niseme kuhusu polisi, amesema bahati nzuri Jumbe ninamjua, alikuwa pale Arusha. OCD wenu ni rafiki yangu, nilikuja kwenye uchaguzi hapa, nashukuru alielekezwa nyuma uchaguzi, tukaongea akaruhusu, lakini asingeruhusu tungefanya watuue, kwa maana kuna siku atajibu akiua, sio eh? Jumbe usimkamate tena Welwel, sio saizi yako. Welwel saizi yake ni RPC na IGP. Achana na Welwel kwa sasa. Yaani saizi yako sasa hivi ni wakina Mtui, ongea nao, ongea na wakina kamera hapa, lakini Welwel hakuhusu. IGP anaongea naye na RPC Masejo. Wewe tulia, ni mtu mdogo kwa Welwel sana. Na ninyi polisi, mheshimuni huyu bwana mdogo, amewapita elimu, ni mwanasheria, ana cheo kikubwa Tanzania, ni mjumbe wa kamati kuu ya Chadema. Mheshimuni Welwel nyema polisi. Peoples, Karatu tuko pamoja. Na mkimweka ndani, mmeifunga kanda ya kaskazini mikoa minne. Komeni na mheshimu hilo. Welwel kazi yenu ni kupiga saluti tu na kuelekeza kama leo, pita hapa bosi, nenda hivi, nenda hivi. Ndugu zangu, wakati namleta katibu wetu wa kanda, amlete mtoto wenu, kuna maelekezo ya chama taifa. Haya maelekezo yanasema hivi: uchaguzi mkuu wa 2025 unasema no reform no election. Karatu semeni no reform, no reform, no election. Kama watazungumza na sisi vizuri, uchaguzi hakuna, hamtatangaza mbunge hapa kwa wizi wa kura. Tutaenda na ninyi bega kwa bega, na kwa mara ya kwanza Tanzania tunakwenda kuwa kama Kenya. Hatutaibiwa tena mbunge hapa, hatutaibiwa tena madiwani kwenu, wala kura za rais haitaibiwa tena. Jumbe nisikie, polisi nisikie, Mama Samia nisikie. Mkiiba kipindi hiki tunaingia msituni, ni ninyi, sisi na ninyi mpaka kieleweke. Tutagawana mbao za nchi hii, tutagawana mbao za nchi hii. Mmezoea kuiba, mnatuona mandondocha, hakuna undondocha tena. Kipindi hiki Mama Samia kia Mungu ataisoma namba, tutakuwa kama Kenya na nchi nyingine. Peoples, peoples. Amesema mwenyekiti wa BAWACHA hapa, tuliwatesti tukawaangalia, bado mna tabia ya wizi. Tumeona wameongeza ujambazi na ujambazi. Tunakwenda kukabiliana na majambazi, tuwe 10 tuwe 20, mtatuua na ninyi mtafungwa mahakama za kimataifa, na Mungu atamalizana na ninyi mchana kweupe. Tutahitaji haki yetu.
Ndugu waandishi wa habari, kwa majina yangu mimi naitwa John Male Arioai, ni katibu mwenezi wa Chadema wilaya yetu ya Karatu, wilaya takatifu. Kwa bahati nzuri Karatu tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumepata mwenyekiti wa kanda ya kaskazini ambaye alikuwa mwenyekiti wetu wa Chadema wilaya ya Karatu, ndugu Samuel Steven Welwel. Lakini pia sasa tunaamini kwa sababu ni mwenyekiti wa kanda ya kaskazini atakuwa mjumbe wa kamati kuu ya chama ambayo itakuwa ni sehemu ya maamuzi ya mwisho kabisa kwa chama chetu. Kwa hiyo binafsi nimpongeze wakili Welwel kwa kuchaguliwa na kuaminiwa na wanakaskazini. Lakini leo sisi wana Karatu, kamati ya utendaji ya Chadema ya Karatu kwa kushirikiana na kamati ya utendaji ya kanda tuliandaa mapokezi makubwa ya kumpokea mtoto wetu wa Karatu, wakili Samuel Steven Welwel, kukaribishwa nyumbani rasmi. Ama kwa taratibu zetu pia za kimila kwa watu wa Karatu tumemtawaza rasmi na kumkabidhi kwamba kwa mikoa minne, Arusha, Tanga, Manyara na Kilimanjaro, sasa akatumike kuwa kiongozi wao. Lakini pia niseme Binafsi mimi niseme masikitiko yangu kwa waandishi wa habari na hili.